Asiyekubali kushindwa si mshindani. No retreat, no surrender. Hapa ni lazima utakubali tu. Tuko na nukuu ya msemaji wa klabu ya Simba, semaji la klabu ya Simba, huyu ni Ahmed Ally, ambaye pia kwa asilimia kubwa katika mazungumzo yake amezidi kuthibitisha kwamba kwa muda huu progress ama focus ya Simba Sport Club kwa muda huu ni kutafuta mbadala wa Clatous Chota Chama, ambapo tayari ameonekana kuwa ni msaliti na ameonekana kuweza kuwafanya klabu ya Simba kuweza kudolola katika upande ambao walikuwa wanaamini Mwamba Lusaka atabakia kwenye klabu ya Simba, lakini hatimaye kama ilikuwa ni swala la muda, basi muda umeweza kuwadia kabisa kwamba kuweza kutafuta mbadala wa kuweza kurithi nafasi ya Henock Inonga Baka, lakini pia kurithi nafasi ya Mwamba Lusaka ambao tayari pia sio wachezaji wa klabu ya Simba. Yani mpaka muda huu tunavyozidi kuzungumza ni kwamba kwa Henock Inonga Baka ambaye pia sasa hivi hatujajua kwamba je ni Kaizer Chiefs ama ni FAR Rabat ya Morocco, lakini kwa Mwamba Lusaka inajulikana na tayari ishaonekana kwamba ameonekana kuwa ni msaliti kwa mashabiki zake ambao walikuwa wanamhitaji na walikuwa wanaona kabisa kwamba huenda akawasaidia sana katika msimu huu ambao unaelekea mwaka 2025. Of course nafikiri ni furaha, lakini nitanzia upande wa pili, huku wanajangwani wakiwa wanaendelea kucheka na waendelea kucheka tena wakiwa na furaha kubwa sana ya kuweza kumkaribisha Mwamba Lusaka, lakini huku upande wa Gaza, upande wa pili unaendelea kuwa na tanzia kubwa, lakini kama ni utimamu wa mashabiki kuendelea kufurahia, basi umeweza kupotea kabisa. Ndo kwanza wapo katika upande wa kuangua vilio kwamba je, atapatikana mchezaji wa kuweza kurithi nafasi ya Chama? Hapa ndo penye swali na hapa ndo panahitaji majibu ya kueleweka. Tukutane kwenye comment.